Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazinimix, karibu tena katika usomaji wa vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika magazeti yetu ya hapa Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, siku zikiwa zinasogea kukaribia kumaliza mwaka huu wa 2018, na usiache kulike, comment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatukia hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika yenyewe, lakini pia na duniani kiujumla. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye nitakusomea vichwa vya habari vyote vilivyoandikwa katika magazeti ambayo kwa leo nitakuwa nayo hapa studio. Lakini jambo lingine na kusii sana, usiache kututembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, kwa kutumia kifaa chochote kiwa simu, kompyuta ama kifaa kingine kati kinachoweza kukufanya kuingia mtandaoni na kupeluzi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na mezani kwangu hivi leo nitakuwa na magazeti tofauti tofauti, lakini gazeti la kwanza ambalo nitakusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, lakini pia na vichwa vya habari vilivyoandikwa katika ukurasa wa nyuma. Katika ukurasa wa mbele habari kuu inasema 8 wang'ang'aniwa sakata la Mo Dewji, habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasema Tanzania yang'ara kwa muhogo duniani, habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari nyingine inasema Taboa, mabasi yasiyofunga vidhibiti mwendo ya banwe, habari hii ina mwendelezo ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasema UDSM UDOM watangaza nafasi bwerele za udahili, habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini maelezo yake yanasema kwamba kwa wale walioomba nafasi na kukosa kwa awamu ya kwanza hadi ya tatu, wakiomba awamu hii hawana sababu ya kulipa tena ada ya kujiunga. Hivyo habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, Habari Leo. Lakini katika habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema kwamba Taifa Stars yarejesha matumaini AFCON 2019, habari inapatikana ukurasa wa 24. Lakini katika ukurasa wa nyuma kama unavyotazama hapa katika gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Taifa Stars yaleta raha, habari hii inapatikana ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema aliyeleta medali Olimpiki kocha mpya riadha, habari ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine kichwa cha habari kimeandika Yanga yapania kuendeleza rekodi, habari ukurasa wa 22. Lakini habari ya mwisho katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema Hans Poppe, imeandika kwamba Hans Poppe apandishwa kizimbani. Ni kwa nini amepandishwa? Basi jipatie nakala yako ya Habari Leo ili uweze kujipatia habari kamili kama mimi nilivyokusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Lakini gazeti lingine ambalo ninalo mikononi mwangu ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, huku kichwa cha habari kikuu katika gazeti hili kimeandika Tundu Lissu Lema waishukia serikali kutekwa Mo Dewji. Je, wameishukia vipi? Basi jipatie nakala hii ya Sauti ya Watu Tanzania Daima ili kuweza kusoma habari zaidi. Lakini katika habari picha kuna habari inamuonyesha Tundu Lissu, hapa katikati Mo Dewji ambaye ametekwa, lakini hapa mwishoni anaonekana Godbless Lema ambaye jana alizungumza kuhusu na sakata la kutekwa Mo Dewji. Hivyo jipatie basi nakala yako ili uweze kufahamu zaidi. Lakini habari nyingine inasema Hans Poppe kizimbani adhaminiwa, aunganishwa na kesi ya Aveva na Kaburu. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ikisema mwandishi habari aeleza alivyotekwa. Je, ni mwandishi gani? Basi jipatie gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa 2 upate kuisoma habari hii zaidi. Lakini habari nyingine inasema mwalimu mkuu rais wangu, yawezekana tumepoteza mwelekeo, habari ukurasa wa 3. Je, ni mwalimu mkuu wa nani aliyezungumza hivi? Basi jipatie nakala hii. Lakini habari nyingine inapatikana ukurasa wa 2, naye inasema Magufuli amteua Jaji Msofe. Lakini habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili kama kichwa cha habari chake kilivyoandika katika ukurasa wa mbele inasema kwamba Juma Duni awachapa polisi. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema Stars yapindua meza kibabe baada ya kushinda mechi jana kwa bao 2 Bila dhidi ya Cape Verde ambao waliwafunga kwao goli 3-0, huku wamerejesha matumaini na kushinda goli 2-0 na kuwafanya kushika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya Uganda the Cranes wakiwa na pointi 5. Habari hii inapatikana ukurasa wa 20 wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari za burudani pamoja na michezo, huku habari kuu ikiwa inasema Stars yapindua meza kibabe. Lakini habari nyingine inasema Joti afichua siri ya ndoa yake. Habari inapatikana ukurasa wa 17. Lakini habari nyingine inasema Mbao FC yaivutia pumzi Mtibwa Sugar. Habari hii ina mwendelezo wake ukurasa wa 19 wa gazeti la Tanzania Daima katika michezo. Lakini habari ya mwisho, kichwa cha habari cha mwisho katika gazeti hii kimeandika hatimaye Haji Manara aachiwa kwa dhamana. Habari inapatikana ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, kama nilivyokusomea vichwa vyake vya habari katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti lingine la tatu mezani mwangu ama mikononi mwangu ni gazeti la Mwananchi, likiwa lina vichwa vya habari navyo vilivyosheheni katika gazeti hili, huku habari kuu ikiwa katika ukurasa wa mbele kabisa, nayo imeandikwa kamera tukio la kutekwa Mo Dewji pasua kichwa. Hapa ramani inaonyesha barabara karibu na hoteli ya Coliseum ambako alitekwa Mo Dewji, mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania na bilionea mkubwa Afrika, ikionyesha ramani ni jinsi gani kamera zilivyozunguka hoteli ya Coliseum ambako alitekwa bwana Mo Dewji. Lakini habari nyingine inasema wabunge kom kubenea kikangoni Chadema, habari ukurasa wa 5. Lakini katika habari nyingine zinasema kauli ya kidumu Chama cha Mapinduzi ya Kamanda Shana yazua mjadala, habari ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine inasema vigogo wawili wa kampuni ya Akashia wadakwa TAKUKURU, habari ukurasa wa 2 pia wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia katika ukurasa nyuma maalum kwa ajili ya burudani na michezo, vichwa vya habari vimeendelea kuandika na kikubwa kikisema kwamba AFCON, mbinu za Amunike zaibeba Taifa Stars. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mbinu zake zimeibeba Taifa Stars katika mchezo wa jana ambao waliibuka kidedea kwa kushinda goli 2 mtungi dhidi ya wageni wao Cape Verde. Lakini habari nyingine, kichwa cha habari cha mwisho cha gazeti hili katika kurasa wa mwisho kabisa inasema Hans Poppe aunganishwa kesi ya Aveva. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho, na hivi ndivyo vichwa vya habari kama ilivyoandika gazeti la Mwananchi kupitia ukurasa wake wa mwisho, lakini pia na ukurasa wake wa kwanza kabisa ukieleza vichwa vya habari tofauti tofauti ambavyo vimeandikwa na kupatikana katika gazeti hili. Unaweza ukajipatia nakala yako ili uwe wa kwanza, lakini pia uweze kufahamu mambo gani yameandikwa. Gazeti gani lingine ambalo niko nalo mikononi mwangu ni gazeti la Nipashe. Gazeti hili limeandika vichwa vya habari tofauti tofauti mbele katika ukurasa kabisa wa kwanza na ukurasa wa nyuma ambao ni maalum kwa ajili ya michezo. Katika ukurasa wa kwanza habari kuu inasema Chadema yajitosa sakata kutekwa Mo, yataka serikali kuruhusu wachunguzi wa kimataifa, watuhumiwa 13 waachiwa, familia yafunguka tena. Endelea ukurasa wa pili na habari hii kuhusu Chadema na Mo Dewji sakata zima. Lakini habari nyingine nasema vyeti vya wahandisi wa China kupitiwa, ukurasa wa 3. Maybe serikali labda imebaini kuna baadhi ya document haziko vizuri, hivyo ina vyeti vya wahandisi wa China kupitiwa tena ili kuweza kuhakiki usajili wao wakiwa hapa Tanzania. Lakini nyingine, O2 atathmini uongozi wa JPM, habari ukurasa wa pili. Lakini habari michezo kupitia ukurasa wa mbele unasema Taifa Stars yafyekelea mbali, ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema waziri ashtuka kesi dawa za kulevya, akimbilia kwa rais, habari ukurasa wa 3. Siasa na michezo katika gazeti hili inapatikana ukurasa wa 13. Lakini habari nyingine ya mwisho kabisa ukurasa wa mbele kama kichwa cha habari kilivyoandikwa kinasema maoni na katuni, ni ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe, kama mimi nilivyokupasha vichwa vyake vya habari kama vilivyoandikwa. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma vimeandika vichwa vya habari: Stars yafyekelea mbali, Samatta Msuva kama Morani wakaa nafasi ya pili, Cape Verde wapoteana. Hii ni baada ya waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kutoa kauli kwamba Taifa Stars wachezaji wake wapambane kama Morani, hivyo Samatta pamoja na Msuva wamepigana na kuwa Morani na kujipiga kifua mbele na timu ya taifa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Cape Verde ambao ni wageni. Na habari nyingine inasema Yanga adhabu Dante kaonewa. Lakini habari nyingine ya mwisho inayopatikana katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili inasema takwimu za mbeba Ozil wanaomkosoa Arsenal. Habari ukurasa wa 30 wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele nimekusomea vichwa vyake vya habari, lakini pia na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna vichwa vya habari mbalimbali ambavyo nimekusomea vyote ili kuweza kukufahamisha ni habari gani zinazopatikana katika gazeti hili la Nipashe. Hivyo jipatie nakala yako kufahamu zaidi na kuzisoma habari kwa kina na weredi ambao utakufanya kuzifahamu kiundani. Lakini katika gazeti lingine la Mtanzania ninalo mikononi mwangu, nitakusomea vichwa vyake vya habari kama vilivyoandikwa na mwandishi wetu. Lakini habari kuu ikiwa katika gazeti hili linasema kwamba kutekwa Mo bado utata, habari ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari nyingine inasema Mwakasege asimulia safari ya mwanaye kabla ya kifo, habari na mwendelezo ukurasa wa 4. Godbless Lema wanaposema upelelezi unaendelea, halafu tunaambiwa waliomteka ni raia wawili wa kizungu ambao wanaendelea kutafutwa. Unapata mashaka sana kwanza mahali tukio lilipotokea. Hayo ni maneno ya Godbless Lema ambaye jana alizungumza juu ya sakata la kutekwa kwa Mo. Lakini Hamad Masauni naye azungumza akasema kama kuna mtu yeyote ambaye anataka umaarufu wa kisiasa kwa kujenga propaganda kwamba vyombo vyetu haviwezi kufanya kazi, tuite wapelelezi kutoka nje, hoja hiyo ni dhaifu na haiwezi kukubalika. Hayo ni maneno ya Hamad Masauni akizungumza. Lakini katika habari picha nyingine inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta akichanja mbuga katika mechi ya jana ama katika mchezo wa jana ambao waliibuka kidedea. Lakini habari nyingine inasema hatima ya kubenea komu Chadema kujulikana leo, habari ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani, habari kuu ikiwa ni Taifa Stars yafufua matumaini AFCON ambayo itapigwa 2019 baada ya kuibuka ushindi ama kidedeo wa goli 2 mtungi dhidi ya Cape Verde wageni, ambayo iliwafanya jana kutoka nafasi ya mwisho hadi kufika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya wanaongoza kundi lao ambao ni Uganda the Cranes, wote kutoka Afrika Mashariki, na kuwafanya kuendelea kufanya vizuri. Hans Poppe asomewa mashtaka mawili. Habari hii imeandikwa lakini pia ina mwendelezo wake katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini pia katika habari za burudani, Ariane kutoka nchi za nje, pete wavunja uchumba, habari ukurasa wa 21. Kuna kibonzo pia waweza jipatia ili kufahamu mwandishi wetu ameandika vitu gani kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kama nilivyokusomea vichwa vya habari na vilivyoandikwa katika gazeti hili la gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini pia katika gazeti maalum kabisa la michezo hivi leo mezani kwangu na mikononi mwangu pia ninalo gazeti la Dimba. Gazeti hili la Dimba limeandika vichwa vya habari tofauti tofauti na vya kupendeza kuhusu michezo, huku habari kuu ikiwa ni Stars mbele kwa mbele AFCON. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Zahera awanogesha upya ajibu na Makambo, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Hans Poppe atinga uraiani, habari ukurasa wa 2 pia. Simba hatupoi, Mbelgiji awafariji wachezaji sakata la Mo, awafua saa 6 juani kuifyekelea mbali Stand United, habari ukurasa wa 2. Lakini pia Mourinho akizubaa tu lazima Chelsea wampe kichapo, habari ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Dimba, kama nilivyokusomea vichwa vya habari jinsi vilivyoandikwa katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema hawapoi, Liverpool yatenga dau nono kumvuta Insigne Anfield. Huyu ni mchezaji ambaye anawaniwa sana na klabu ya Liverpool kwa ajili ya kusaini na kupata dili katika kiwanja cha Anfield na kuwa furaha ya mashabiki hao ambao wameukosa ubingwa wa ligi kuu kwa muda mrefu sana katika kiwanja chao cha Anfield. Lakini habari nyingine ya kimataifa inasema Dean kupuliza firimbi Chelsea na Man United. Huyu ni kocha aliyechaguliwa kuchezesha mchezo wa kati ya timu ya Chelsea ambayo inakipiga EPL pamoja na Manchester United ambayo pia inakipiga katika EPL, hivyo yeye amechaguliwa kuiongoza. Lakini habari nyingine inamhusu Mchezaji mahiri kutoka Afrika anayefahamika kwa jina la Mo Salah ama Mohamed Salah anaweza kuwa kivuli cha Kevin Phillips. Ili kufahamu ni kivuli kwa Kevin Phillips kivipi, basi jipatie habari hii kupitia ukurasa wa 16 kama nilivyokusomea kichwa chake cha habari kama kilivyoandikwa katika gazeti hili. Na hivi ndivyo vichwa vya habari vya mchezo vilivyoandikwa katika gazeti la Dimba ambalo nimekusomea vichwa vyake vya habari vyote ambavyo vinapatikana katika gazeti hili. Na gazeti la mwisho ni gazeti la Udaku kama lilivyoandikwa na vichwa vya habari vyake tofauti tofauti. Ni magazeti pendwa mtaani, tunafahamu watu wengi wanapenda sana magazeti haya, hivyo na mimi nikakusogezea gazeti hili ili niweze kukusomea vichwa vya habari, huku kichwa cha habari kikuu kikimhusu bwana Diamond Platnumz na kusema kwamba alipofika sasa ni too much. Diamond malaika au shetani, haeleweki. Lakini katika habari picha kuhusu habari ya Diamond yupo Kim Nana ambaye anasemekana ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, lakini picha nyingine inamhusu Diamond Platnumz. Lakini katika picha nyingine pia yupo picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa Tandale na kumkabidhi yule mama bajaji, lakini picha nyingine anampeleka India kutibiwa aliyekuwa mpenzi wake Hawa. Lakini habari nyingine habari picha nyingine inamuonesha Zari the Boss Lady ambaye ameshawahi kuwa mpenzi wake na kufanikiwa kupata watoto wawili, Wema Isaac Sepetu, Kim Nana pia na Hamisa Mobetto. Lakini habari nyingine inasema kwamba okoa ndoa yako mke, mme na afya yako sasa kwa kutumia dawa za asili. Haya ni baadhi ya vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la Sani. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna vichwa vya habari tofauti tofauti, kwa habari kuu ikiwa ni DC Jokate kikombe alichonywea kahawa cha gombaniwa, wananchi wataka kukinunua, habari ukurasa wa 15. Hii ni baada ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo kunywa kahawa katika meza za mitaani, hivyo kikombe chake kimeng'ang'aniwa sana na wananchi na wanataka kukinunua. Habari inapatikana ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Sani. Lakini habari nyingine inasema Zari kutoa tuzo kwa viongozi wa Afrika, habari ukurasa wa 15. Lakini habari nyingine zinasema hadithi kiumbe wa usiku, ukurasa wa 4. Beki tatu ampa ugonjwa wa maisha mtoto wa bosi, habari ukurasa wa 12. Lakini jiunge na chama cha Mason upate mafanikio fupi. Hii ni habari pia ambayo imeandikwa katika gazeti hili na inapatikana pia katika gazeti hili kama nilivyokusomea ndugu mtazamaji. Na mezani kwangu leo hii nilikuwa na gazeti la Sani, gazeti la Udaku kama nilivyokusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa. Lakini pia gazeti lingine lilikuwa ni gazeti la Dira, gazeti maalum kwa ajili ya michezo. Gazeti lingine lilikuwa ni gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ambalo nimekusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa na waandishi wa habari wetu mwanzo mpaka mwisho, ukurasa wa mbele na pia wa nyuma. Lakini nyingine ni gazeti la Nipashe ambalo nimekupasha vichwa vyake vya habari, hivyo inakupasa kufika kwa wakala ama kununua kupitia mtandao wa simu yako. Lakini pia gazeti lingine ni la Mwananchi, nimekusomea vichwa vya habari katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa nyuma, vichwa vya habari kama vilivyoandikwa. Huku magazeti mawili ambayo ni ya mwisho kabisa na ilikuwa ya kwanza kuyasoma ni gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Nimekusomea vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, maalum kwa ajili ya burudani na michezo. Lakini gazeti ambalo lilikuwa la kwanza kulisoma ni gazeti la Habari Leo ambalo lilikuwa na vichwa vya habari tofauti tofauti, huku habari kuu ikisema 8 wang'ang'aniwa sakata la Mo Dewji, ambayo habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Hivi ndivyo vichwa vya habari kama vinavyopatikana katika magazeti ambayo nimekusomea, na wewe nakusihi ujipatie nakala yako moja au magazeti yote ambayo nimekusomea, maana yote yana habari ambazo ni nzuri ukizifahamu, kwani zina umuhimu katika mazingira tunayopatikana. Majina yangu ni Dickson Ludege ambaye nimekusomea vichwa vya habari mwanzo mpaka mwisho kupitia Kaskazini Mix, sehemu ambayo kila siku unajipatia usomaji wa magazeti na vichwa vyake vya habari kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Na pia nakusihi usiache kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kufahamu habari zaidi. Nakusihi endelea kutazama Kaskazini Mix, usisepee.